السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Islam, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia mashru'iyatu tawassul ila Allah Ta'ala bil anbiya wal awliya was salihin. Sheria, kukubalika kwa sheria kwa kutawassal, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia manabii wake na mawalii wake na watu wema mbalimbali. Wa maana tawassul wal isti'ana wal istighatha wahid. Tunapozungumzia al-isti'ana au al-istighatha na maana ya tawassul kwa maana ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana moja. Kote ni kwa maana ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tawassul kwa maana ya kutaka msaada kupitia imma bil amali salih, imma kwa matendo mema ambayo mtu anaweza kuyafanya, au biibadillahi salihin, au kupitia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliowema. Kwa maana ya kwamba at-tawassul ni talabu al-ighatha mimman yamlikuha ala wajhi al-haqiqa wa huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutaka msaada kwa yule ambaye anayeumiliki huo msaada kwa hakika, na anayemiliki msaada kwa kutoa msaada kwa hakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au man a'tahu ta'ala bimannihi wa karamihi alqudratu 'alayha min khalqihi kaanbiyaihi wa rusulihi wa awliyaihi wa jami'i ahbabihi jalla jalaluhu, au kwa yule ambaye aliyempa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akampa uwezo wa hilo la kusaidia katika waja wake, imma akawapa mitume au mawalii wake au wapenzi wake mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa uwezo wa kusaidia mtu mwingine. Watawassul aidan huwa su'alu Allah Ta'ala bihaqqi al-amali salih au al-abdi salih qada'u lihaja au taqarruban ilayhi. Na tawassul pia ni kule kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya tendo jema alilolifanya mja au kwa haki ya mja aliyemwema. Yani wewe ukatawassal kupitia tendo ulilolifanya, kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia tendo hilo akufanyie moja, mbili, tatu, au kupitia kwa mja mwema yoyote yule umtakaye na kumwamini, ili akukidhie haja yako au ili ujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawassul bilabdi salih aula min atawassul bil amali salih, na kutawassal yani kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu au kupitia mja, Kutawassal kupitia kwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko kutawassal kwa matendo. Lianna al-abda salih huwa al-amil wal-amil khairun min al-amal, kwa sababu mja mwema yeye ndiye mtendaji mwenyewe anayetenda tendo hilo jema, na anayetenda ni mbora zaidi kuliko kile kinachotendwa. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hakika si vingine anawakubalia wale ambao wamchao, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa amri ya kuchukua zaka, khudh min amwalihim sadaqatan ay az-zaka, chukua Muhammad kutokana na mali zao hao matajiri, chukua zaka. Ile zaka tutahiruhum, itawataharisha hao, watuzakihim biha, na itawatakasa. Wasalli alaihim, na uwaombee. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaqa ameifanya ni tawassul, ni kitu ambacho mwenye kutoa zaka kupitia zaka hiyo anapata kutoharishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutakaswa. Ila amalu salih ni tendo jema ambalo mja huyu amelifanya, ambalo umpelekea yeye kupata utakasifu na kupata utaharifu toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, anasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, na hatukumtuma mtume yoyote yule isipokuwa atiiwe kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kila mtume aliyetumwa lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atiiwe mtume huyo kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Na lau hao Waislamu pindi walipodhulumu nafsi zao kwa kutenda maasi na makosa mbalimbali, jauka, wangekujia wewe Mtume Muhammad, fastaghfiru Allah, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum ar-rasul, na mtume naye pia akawatakia msamaha, lawajadu Allah tawwaban rahima, wangemkuta Mwenyezi Mungu mwingi wa kukubali toba na mwingi wa huruma. Hapa utaona nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaombea waumini wake, kuwaombea mu'minun, kwamba kwa kutenda dhambi zao wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amepewa nafasi ya kuwatakia msamaha watu. Yeye anaweza kuwatakia msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Ikhwani al-ajilla, ibadallah, laysa tawassul lillahi bilmuqarrabina shirkan, kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ushirikina. Yani ukaomba jambo kwa jaha ya kitu fulani au kwa jaha ya fulani, laisa shirkan, kufanya hivyo si katika ushirikina. Na hii ndio akida yetu, hii ndio itikadi yetu.
Idh alfata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yantafi'. Watu watuache na aqida zetu, watuache na itikadi zetu ambao tunaamini juu ya sala zima la tawassul. In kana nabiyan, ikiwa unatawassal kwa mtume mathalan, huyo unatawassal kwake awe ni mtume, awe ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awe Adamu safiyullah, awe Nuhun najiyullah, awe Ibrahimu khalilullah, awe Isa ibn Maryam Jesus alayhi salatu wassalam, ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, awe Musa kalimullah. Kutawassal kwa mtume yoyote yule ni jaiz, ni jambo ambalo linalojuzu na ni jambo ambalo lina mashiko ya kisheria, kwamba unaweza ukatawassal kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume yoyote yule, au waliyan, au ukatawassal kwa wali yoyote yule, wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-Aziz, ni waliyu min awliya illah. Au ukatawassal kwa Sheikh Muhammad Bahauddin An-Naqshbandi qaddasa Allahu sirrahu al-Aziz, au katawassal kwa Abul Hasan Shadhili min awliya illah, au katawassal kwa As-Sayyid Al-Habib Ali Al-Habshi min awliya illah, au ukatawassal kwa Sheikh Ahmad At-Tijani wasair ash-shuyukh min turqi sufia. Kuna mashekhe wengi katika tariqa ukatawassal kwao ni awliya min awliya illah, laisa shirkan fi aqaidina, jambo hilo si shirki katika itikadi zetu. Au aliman, au ukatawassal kwa mwanachuoni, imma bil imam Shafi'i au bi Ahmad bin Hanbal au bi Abi Hanifa au bil imam Malik wa sair al ulama, ukatawassal kupitia kwao, jambo hili min al-mashru'iyya, ni jambo ambalo sisi tunaitakidi ni jambo la kisheria. Au abdan saliha, au kwa mja yoyote ambaye aliye mwema, kwamba kupitia yeye Mwenyezi Mungu nisamehe, kupitia yeye Mwenyezi Mungu nipe kadha wa kadha. Kufanya hivyo si shirki hata kidogo. Ala tara anna aulada Yaqub alayhi salam ja'u ila abihim yatawassaluna bihi ila Allah. Ujaona wewe, ujaona watoto wa Nabiiullah Yaqub alayhi salatu wassalam wamekuja kwa baba yao mzee Yaqub, wanatawassal kwake kwa Mwenyezi Mungu, yani wanamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa baba yao Yaqub, kama jaa fi surati Yusuf. Madha qalu, walisemaje hawa? Walisema, waqalu, wakasema mbele ya baba yao, ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, e baba yetu wewe, tutakie sisi msamaha, tutakie msamaha wa dhambi zetu, kwa hakika sisi tumekuwa ni wakosaji kwa yale ambayo tuliyomfanyia ndugu yetu Yusuf, tumemdhulumu Yusuf. Baba wewe tutakie msamaha kwa Mola wetu. Qal sawfa astaghfir lakum rabbi, akasema nitawatakia msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafurur rahim, Mola wangu ni msamehevu sana na ni mwenye huruma sana. Fahal astaghfaru li anfusihim biduni wasita, kwa nini wasijitakie msamaha wao wenyewe pasina kupitia kwa baba yao? Kwa nini wasimuelekee Mwenyezi Mungu moja kwa moja kutaka msaada kwa baba yao? Fahal astaghfaru li anfusihim, kwa nini wasijitakie msamaha wenyewe biduni wasita, Pasina kupitia kwa baba yao. Wa hal kanu fi dhalika mu'minin am mushrikin kama yaz'umuhu almunkirun? Na je, hawa auladu Yaqub kwa kutawassal kwa baba yao walikuwa ni waumini au walikuwa ni washirikina kama wanavyodai wenye kupinga mambo haya? Auladu Yaqub hawakumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, walitawassal kwa baba yao kwa kuamini kwamba baba yao minal muqarrabina kuliko wao, yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko wao. Ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, sisi ni wakosaji, tumemtendea vibaya ndugu yetu Yusuf. Walitawassal kwa baba yao. Lakini pia tukiwaangalia al-A'rab, al-A'rabu min ahli al-badiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa min al-a'rabi man yu'minu billah wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Miongoni mwa mabedui, mabedui ni wale ambao walikuwa wanaishi majangwani kule. Mwenyezi Mungu anawazungumzia, anasema man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wapo ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, na wanafanya vile wanavyovitoa kuwa ndiyo sababu ya kuwakurubisha wao mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani kuna vitu wanavitoa, yani wanatawasal bil amali salih, kwa kutoa vitu, na hivyo vitu wakiitakidi kwamba ni qurbatin inda Allah, ni vitu ambavyo vitawakurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vitawafanya wapate dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ala innaha qurbatun lahum, ehe, kaeni mkijua kwamba hakika hicho wanachofanya ni kujikurubisha kwa Mola wao kuliko kukubalika, ni kujikurubisha kwa Mola wao kuliko sawa sawa, kwa hayo wanaoyatoa ili wajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ala innaha qurbatun lahum, kufanya hivyo ni njia sahihi ya wao kujikurubisha na Mola wao. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rahma zake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu kisha ni mwenye huruma. Ndugu Waislamu, hii ni tawassul bil amali salih, kwa matendo mema. Unatoa sadaka yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sadaka hii nifanyie moja mbili tatu, niondolee maradhi haya, mponyeshe mgonjwa wangu, nikidhie haja yangu, kwa kile ambacho ulichokitoa. Hii ni tawassul bil amal salih, ni kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia tendo jema ambalo ulilolifanya. Lakini pia kuna tawassul bil anbiya wal mursalin wal awliya was salihin, kutawassal kwa waja wake wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama manabii, mawali, shuhada. Hata sisi tumezoea tunatawassal sana kwa shuhada Badrin. Unaposikia ahlu Badrin, maana wake watu wanamuomba Mwenyezi Mungu kupitia asma'u ahlu Badrin, shuhadaullah fi Badrin. Hatuwaombi wale waliokufa, la, tunamuomba Mwenyezi Mungu lakini kupitia kwao. Ndio maana ya Badria. Na tukikupiga tunakupata, ukipigwa na hiyo unapatikana. Lakini kinachofanyika ni natawassalu bihim bi ahli al-Badri, tunatawassal kwa shuhadaullah fi aqidatina, katika itikadi zetu ni mambo ambayo sisi tunayakubali kutawassal kwa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna muumini wa Kiislamu awe na ujinga wa kiasi gani asijue kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe mtu aliyekufa, asijue kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuombe Muhammad ibn Abdullah au amuombe Masihi Isa ibn Maryam.
au amuombe Yaqub au Zakaria au Adam au Ibrahim au Musa. Hatuwaombi wao, lakini tunaweza kutawasal kupitia kwao, bil anbiya wasalihin washuhada. Tuangalie wanawazuoni wetu alulama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya Qur'an juu ya nafasi yao. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wa fi qira'atin innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, kwa maana ya kwamba anaowaogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawazuoni, na kwa maana ya kwamba wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawazuoni. Wanawazuoni ndio wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio wanamjua, na yeye Mwenyezi Mungu anawaogopa zaidi wanazuoni kwa sababu ndio wanayemjua. Tuangalie wanawazuoni wetu, Imamu na Shafi'i. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, hinama huwa fi Baghdad kana yatawassalu bil Imami Abi Hanifa. Imamu Shafi'i alivyokuwa Baghdad alikuwa akitawassal kwa Imamu Abi Hanifa. Tazama wanawazuoni hawa, yani Imamu Shafi anaomba haja zake, lakini bil Imami Abi Hanifa, kupitia kwa Imamu Abi Hanifa rahmatullahi alayhima. Waqad thabata tawassala al-Imamu Ahmad bishafi'i, na imethibiti pia Imam Ahmad alipata kutawassal kwa Imamu Shafi'i, hatta taajaba Abdullah ibn al-Imam Ahmad min dhalik, mpaka Abdullah mtoto wa Imam Ahmad akashangazwa juu ya babake, iweje anatawassal kwa Imamu Shafi'i. Faqala al-Imam Ahmad, Imamu Ahmad akamwambia mwanawe, we mtoto, inna ash-Shafi'iyya kana kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan. Imamu Shafi'i katika ulimwengu huu alikuwa ni kama mfano wa jua, kashamsi lidunya, ni kama mfano wa jua katika dunia. Tazama, likikosekana jua, viumbe wa Mwenyezi Mungu watakuwa katika hali gani? Na ndivyo alivyokuwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan, na ni kama mfano wa afya katika mwili. Huyo ndiye Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, ambao baadhi ya watu ujaribu kujifananisha naye na kuwa watovu wa nidhamu juu ya Imamu Shafi'i au Ahmad bin Hanbal au Malik au Abu Hanifa, na kusema hum rijalun wa nahnu rijalun, kwamba wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Hasha wakalla, haitawezekana wewe uwe ni mwanamume mbele ya Imamu Shafi'i au Ahmad bin Hanbal au Malik au Abu Hanifa. Ni suul adab, ni ukosefu wa adab. Lakini tazama hawa waliishi katika sura hiyo. Walamma balagha al-Imam Shafi'i anna ahla al-Maghrib yatawassaluna bil-Imam Malik lam yunkir alayhim. Hata Imamu Shafi'i zilipomfikia habari kwamba watu wa magharibi wanatawassal kupitia kwa Imam Malik, yani wanaomba haja zao kupitia kwa Imam Malik, lam yunkir alaihim, Imamu Shafi hakuwapinga, hakuwakataza. Sasa hawa ni alulamau ba'dhuhum ba'dhan, ni wao kwa wao walikuwa wakiishi katika sura hii, ni ulama. Sikwambii kutawassal kwa Nabiiullah, yani kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina la al-anbiya, manabii, au kupitia al-awliya au as-salihin au ash-shuhada. Mambo haya min al-mashru'iyya, ni katika mambo ambayo yaliyothibiti kisheria. Ibadallah, Fatima binti Asad ni mama wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tazama alipokufa Mtume alimuombea dua kwa kutawassal, yani alimuombea Mungu amsamehe kupitia kwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Angeweza tu kumwomba moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alitawassal akasema, Allahumma ighfir li ummi Fatimata binti Asad wa wasi 'alayha madkhalaha bihaqqi nabiyyik wal anbiya alladhina min qabli. Allahumma ighfir li ummi Fatimata binti Asad, ewe Mola msamehe huyu mama Fatima binti Asad, mama wa Saidina Ali, wa wasi alaiha madkhalaha, na mkunjulie kaburi lake, bihaqi nabiyik, kwa haki ya mtume wako ambaye ni mimi Muhammad, msamehe huyu, wal anbiya alladhina min qabli, na kwa haki ya mitume wengine waliokuwa kabla yangu. Katika jumla ya mitume waliokuwa kabla yake Mtume Muhammad ni Masihi Isa ibn Maryam, Jesus alayhi salatu wassalam, ni ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nabiyullah ambaye watu wanaweza kutawassal kwake. Laisa biilahin wala ibn ilah, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, ni Abdullah, ni nabiyullah ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wasair ibadillah, na waja wake Mwenyezi Mungu mwingine mbalimbali. Tunaweza kutawasal kupitia kwa mabwana wakubwa hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu kwa haki ya manabii aliyowatuma katika ardhi hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi watoto wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awastiri wanawake wetu birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Hakuna jambo kubwa ka wahdati al-umma al-islamiyya, kama umoja wa umma wa Kiislamu. Wahdatul umma al-islamiyya min wajibati ad-din, min wajibati hadha ad-din al-hanif. Si jambo la khiari kwa Waislamu kuwa wamoja siku zote, na Waislamu tumekuwa tukikhtalifiana katika mambo mengi sana. Ni jaiz aqlan wa shar'an tuendelee kukhtalifiana, na kukhtalifiana huko ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupa hurriyat alfikriya, ule uhuru wa kufikiri. Hatuwezi kufikiri sote kwa pamoja, hatuwezi kuwa na ufahamu mmoja wote sisi. Mwenyezi Mungu ameumba vichwa tofauti, na kutofautiana si uadui, kwa maana khilafu baina alulama si adawa bainahum, si uadui kati yao, na ikhtilafu bainana laysa adawa, kukhtalifiana sisi kadhalika si uadui. Tuendelee kukhtalifiana, lakini ni haramu kufarakana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe umoja wetu na aulinde umoja wetu ila yaumil qiyama. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima mukhbiran wa amira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.